Sia mjini Geita, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Jela miaka 30 kwa kubaka muhudumu wa baa. Mahakama ya wilaya ya Geita inamhukumu Justin Silvini mwenye umri wa miaka 24 kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka binti wa miaka 21 ambaye ni muhudumu wa baa. Oktoba 20 mwaka 2020, mshtakiwa alifika katika baa iliyopo mtaa wa Afya Katoro, ambapo alimshika mkono kumvuta akiwa na kisu mkononi hadi pembeni mwa baa na kuanza kufanya kitendo alichokifanya. Binti huyo alipiga kelele zilizopelekea watu kufika na kumkamata Silvin ambaye alifikishwa kituo cha polisi Katoro. Ni taarifa kutoka mjini Geita. Mahakama ya wilaya Geita imemhukumu Justin Silvin mwenye umri wa miaka 24 kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka binti wa miaka 21 ambaye ni mhudumu wa baa. Na taarifa kutoka jijini Dodoma. Spika wa Bunge Ndugai, kamati ya bajeti ilikosa umakini kwenye ushuru wa mazao. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema kamati ya bunge bajeti ilikosea kupitisha sheria iliyoruhusu mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kuanza kutoa ushuru wa 2% kwa biashara za mazao. Amesema hayo leo baada ya mbunge wa Namtumbo CCM Vita Kawawa kusema katika swali lake la nyongeza, wakulima wa tumbaku wamekuwa wakilipa ushuru wa wilaya, tozo ya vyama vikuu vya ushirika chama cha msingi. Ndugai amesema wajumbe wa bajeti wanapaswa kuwa makini sana na kuongeza, mkiendelea hivi nitaifumua kamati. Sasa kama mnaenda kule mnalala tu na kupitisha vitu vya kienyeji mtatuponza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge Job Ndugai, spika wa bunge, amesema katika kamati ya bunge ya bajeti ilikosea kupitisha sheria iliyoruhusu mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA kuanza kutoza ushuru wa 2% kwa bidhaa za mazao. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, msajili wa vyama asitisha mikutano ya kisiasa ili kutafuta suluhu. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amevitaka vyama vya siasa kusimamisha makongamano na mikutano ya muda ili kupitisha mazungumzo baina ya vyama, polisi na ofisi za msajili. Jaji Mutungi amesema ni vyema vyama vikasitisha makongamano na mikutano mpaka mazungumzo yatakapofanyika ili kuondoa sintofahamu iliyoibuka baada ya polisi kudaiwa kuingilia mikutano ya kisiasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amevitaka vyama vya siasa kusimamisha makongamano na mikutano kwa muda ili kupitisha mazungumzo baina ya vyama, polisi na ofisi za msajili. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, jaji anayesimamia kesi ya Mbowe na wenzake ajitoa. Jaji Elinaza Luvanda ametangaza kujitoa kwenye kuendelea kusikiliza shauri la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu baada ya kushtakiwa kutokuwa na imani naye kwenye hatua ya awali ya kusikiliza shauri lao. Hii ni kufuatia kauli aliyoisema Freeman Mbowe mahakamani kuwa yeye na washtakiwa wenzake hawana imani na jaji huyo. Kesi iliahirishwa mpaka jaji mwingine atakapopangiwa kuiendesha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Jaji Elinaza Luvanda ametangaza kujitoa kwenye kuendelea kusikiliza shauri la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu baada ya kushtakiwa kutokuwa na imani naye kwenye hatua za awali za kusikiliza shauri hilo. Na taarifa kutoka nchini Kenya yapokea dozi za chanjo ya Moderna. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Kenya imepokea dozi za Moderna kupitia mpango wa utoaji chanjo kwa nchi zinazoendelea COVAX. Chanjo hizo zimepelekewa kutolewa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2021, ikiwa ni awamu ya pili ya dozi milioni 1.76 zilizotolewa na serikali ya Marekani awamu ya kwanza ilipopelekewa Agosti 23 mwaka 2021. Kenya ilipokea chanjo ya Johnson and Johnson tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Kenya itapokea dozi za Moderna kupitia mpango wa utoaji chanjo kwa nchi zinazoendelea, yani COVAX. Na taarifa kutoka nchini Uganda yapokea dozi za Moderna kutoka Marekani.
Marekani imeipatia Uganda dozi ya chanjo ya Moderna ambapo dozi hizo zimefikia Uganda Jumatatu Septemba 6 mwaka 2021. Hadi kufikia Agosti 30 mwaka 2021, watu milioni 1.37 walipokea chanjo za AstraZeneca na Sinovac ambapo watu 300,996 wamepata dozi kamili. Uganda ina malengo ya kuwachoma chanjo watu milioni 22. Ni taarifa kutoka nchini Uganda ya Marekani imeipatia Uganda dozi za chanjo za Moderna ambapo dozi hizo zimefikia Uganda Jumatatu hii Septemba 6 mwaka 2021. Nayo taarifa kutoka nchini Guinea, maafisa wa serikali wapigwa marufuku kusafiri nje ya nchi. Mkuu wa kikosi maalum cha jeshi kilichompindua Rais Alpha Conde amesema maafisa wa serikali ya Guinea sasa hawataruhusiwa kusafiri nje ya nchi. Kanali Mamady Doumbouya pia walikimbia kikao cha mawaziri Conde, akiwemo waziri mkuu wa maafisa wengine wakuu serikalini kwamba warudishe magari yao. Mapinduzi katika nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini ya bauxite ambayo hutengeneza chuma cha pua yamesababisha bei ya chuma hicho kuongezeka na kufikia bei ambayo haijawahi kushuhudiwa katika miaka 10. Ni taarifa kutoka nchini Guinea, maafisa wa serikali wapigwa marufuku kusafiri nje ya nchi. Na taarifa kutoka Belarus, kiongozi wa maandamano ahukumiwa miaka 11 jela. Kiongozi wa upinzani Maria Kolesnikova amehukumiwa kifungo cha miaka 11 jela kwa kuhusika na maandamano ya mwaka 2020 kufuatia uchaguzi uliokumbwa na utata nchini humo. Mshirika wa Kolesnikova ambaye pia ni wakili Max Masnaki amehukumiwa miaka 10 jela. Wote wawili wamehukumiwa kwa jaribio la kuchukua madaraka kinyume na sheria. Maandamano hayo yalikuwa yanampinga Rais Alexander Lukashenko. Ni taarifa kutoka nchini Belarusi, kiongozi wa maandamano ahukumiwa miaka 11 jela. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, wanafunzi wa kike na kiume watenganishwa kwa mapazia vioni. Wanafunzi nchini Afghanistan wamerudi vioni kukutana na mabadiliko katika utawala wa Taliban, ambapo wanawake wametenganishwa na wanaume kwa mapazia au mbao katika madarasa. Aidha, kwa utaratibu mpya wanawake wanapaswa kuondoka dakika 5 kabla wanaume ili kuzuia kuchangamana. Wasichana wataruhusiwa kuingia darasani ikiwa watakuwa wamevaa abaya, nikabu, hijabu pamoja na baibui. Wanafunzi nchini humo walisitisha masomo kwa miezi kadhaa kutokana na hali ya kisiasa iliyokuwa ikiendelea kati ya serikali na kundi la Taliban. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Wanafunzi nchini Afghanistan wamerudi vyuoni na kukutana na mabadiliko katika utawala wa Taliban, ambapo wanawake wametenganishwa na wanaume kwa mapazia au mbao za signboard katika madarasa. Na katika michezo na burudani, kuelekea kusherehekea Simba Day tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021, klabu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam imeweza kumwalika gwiji wa soka nchini Kongo TP Englebert Mazembe kuja kutua katika nchi ya Tanzania kukipiga katika gemu hiyo ya Simba Day. Mechi hiyo itapigwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021, ni pale pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.